Kama Mungu akinijalia nikakanyaga hapa katika hii ardhi ya nyumba yako.
Naomba uende Baba Loveness, nakuomba.
Asante.
Naomba uondoke.
Ina siri kubwa ndoa.
Sikiza nikwambie wewe. Kitogo nimechoka. Kama babako mzazi tu amekukataa, sembuse mimi. Baba hujulikani. Nipe kwanza talaka yangu ili tuongee vizuri.
Sikiliza nikukwambie sawa. Mimi hapa mimi na babangu vitu viwili tofauti kabisa. Tuelewane hata siku moja mimi.
Unasemaje wewe? Ingekuwa tofauti babako amekuzana, sikakuzaa yeye. Babako kaja hapa kanikana kweupe. Mimi leo imetokea nimedondoka. Mtasaidiwa na nani? Wewe kula kulala tu, jiji kwa wote, unyezi kwa wote upo tu. Mimi tegemea babako anaweza akatunua kwa chochote, kumbe hamna kitu. We baba wewe.
Hivi baba, miaka yote hiyo ulikuwepo wapi baba? Sisi tunahitaji uwepo wako baba. Baba, ugomvi wenu wewe na mama sisi hautuhusu. Kwa nini ulituacha?
Unajua mimi nawapenda. Maana nimekuja hapa, yale yaliyopita huko nyuma tuacheni sisi wazazi. Mimi na mama yenu tunajua tulikosea wapi, lakini kwa kuwa baba yenu nimekuja hapa, hayo yote naombeni myafunike. Sawa wanangu? Wangapi wanangu?
Pili baba.
Oh my God. Wa pili?
Ndio.
Umejitahidi. Na wewe mwanangu Walida ulikuwa ngapi?
Mimi nilikuwa wa kwanza.
Vipi lakini?
Hai. Vipi baba? Eh? Hivi umepaona nyumbani kwangu kama kwenu eh? Hivi unafikiria ni kwako unaingia muda wote unavyojisikia? Hivi nilishakwambia nini kuhusu familia yangu? Utoka kwenye maisha yangu.
Nipe mzigo wangu. Siwezi kuishi na mtu ambaye hajulikani kwao.
Sikiliza nikukwambie. Kwani wewe dini hujasoma? Sikiliza sasa. Wewe mimi hapa mimi kifa wewe hapo nizizika na wewe ukifa mimi hapa nakukuzika.
Mimi nimesikia umenitoa kwenye mti. Nimetokea kwetu. Mimi nikifa naenda kwetu kuzikwa. Wewe je? Ushadondoka hapa na kuokota na kupeleka baba yako sasa ananiambia nikule nyama wewe. Nikupeleke wapi? Baba yako hakutambui, hujulikani kwa A wala Z. Kumbe laana kwa baba yako wewe. Yaani sio wewe, sio baba yako, sio mtu yote mpompo tu. Baba, ili tuelewane hapa. Unipe talaka yangu niende kwetu, sitoka kwenye migomba mimi.
Kweli wewe punguani wewe.
Nini wewe unasemaje? Mimi punguani?
Hivi Loveness, Wada, nilishawaambiaje kitu gani kuhusu mwanaume? Nilishawaambiaje kitu gani kuhusu baba yenu? Aha! Nilishawaambieni muogopeni kama nyoka mwenye sumu kali anaweza kugonga muda wote. Sijaambia hivyo. Mnanitafuta nini? Nichanganyikiwe? Mimi nani? Mimi nani? Sasa kama mnajua mama yenu, mbona mnanifanyia kitu kama hichi? Nani alikuwa na wale? Si mimi. Tulipambana mpaka wanangu nyinyi mnasoma mpaka mnakuwa hivi. Baba Loveness, mwangalie Wada. Mwangalie Love. Wana afya mgogoro. Eh?
Sikiza Mama Loveness.
Wada, Loveness ndani. Pumbavu nyinyi. Nilishaambieni mkimwona huyu mtu kimbieni. No, mama, kimbia. Pumbavu. Hivi Baba Loveness, nakuomba usinifanye watoto wangu wakanichukia kwa ajili yako. Yaani unataka nikwambieje unielewe? Kwa nini unapenda kunichanganya akili yangu? Yaani kila wakati napiga kelele na wewe. Yaani wewe mama yako, yaani pipa na mfuniko. Nini shida?
Mama Loveness, nini hiki unaniaibisha mbele ya watoto?
We. Hivi kumbe naona watoto walipitia njia gani mpaka wao wanaitwa baba?
Mimi punguani. Sawa. Nipe talaka yangu niondoke. Ili nikuonyeshe upunguani wangu ukoje.
Sikiliza kwa makini. Mimi hapa mimi sijui kuacha hata siku moja. Sasa sijui pia kuandika. Sasa talaka kupananza.
Nitakufundisha kuandika kwa sababu punguani na punguani wenzie, mzima na mzima wenzie. Mimi punguani naenda kutafuta punguani wenzangu huko. Wewe kama huwezi kunipa talaka yangu nitakufundisha jinsi gani ya kuachika.
Mimi nitakufundisha jinsi ya kuacha. Sawa?
Kwa kwenda wapi sasa?
Nini?
Kaa hapa.
Kwani nimetoka migombani mimi? Si nimetoka kwetu au? Nimetoka kwetu naenda kwetu.
Utoke hapa.
Umenisahau, nataka nikuharibie siku yako, si ndio eh? Umenisahau eh? Nainuka na uloko uniguse na naondoka. Ole wako. Na Yesu anijua. Nakufundisha jinsi ya kuacha, afu tuone kama utanifuata.
Ndoa ina siri kubwa, ndoa yani raha kiutani utani yanavyoanzaga, majina mazuri wanaitana, sifa kusifiana,
Mtu gani wewe? Umekaa kaa ovyo tu.
Uliwatelekeza. Cheki watoto sasa hivi. Yaani roho yako inajisuta. Jinsi gani watoto walivyo nawili, wameshiba watoto, yaani wana afya zao kama mamao. Cheki mamao yani. Yaani natamba. Sina habari na wewe. Sina habari na mwanaume. Pita hivi.
Loveness, najua nilikukosea sana zaidi ya sana, lakini nakuhitaji wewe na watoto wangu.
We.
Nipo chini ya miguu yako, naomba unisamehe.
Sina shida na mwanaume. Watoto wangu ndo kila kitu, watoto wangu ndo mwanaume. Yaani ndo kila kitu, ndo furaha yangu. Yaani furaha nilikuwa naitafuta kwako. Nilikuwa naililia kwako. Ulikuwa unaondoka nalia na machozi na kusaga meno ili wewe urudi, ili usiniache. Yaani wale pale ndo kila kitu kwangu, everything. Ndio furaha ya moyo wangu. Wale ndo kunifuta machozi yangu. Yaani sijaona mtu kama yeye takataka. Ondoka.
matusi kutusiana, siri kufichuliana. Ndoa ina siri kubwa, ndoa imeficha mengi ndani. Ndoa, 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 hizi ndoa jamani.
Mimi naumwa, ugonjwa wa siponi.
Najua.
Uangalie sana watoto, nakuhusia mume wangu, angalia watoto. Watoto ndio kila kitu, watoto ndio maisha. Usihangaike na wanawake, wanawake matapeli, matapeli watakuwa.
Wangu mimi nimekusikia. Nimekusikia vizuri sana. Ila nakuomba usiseme maneno hayo. Ujue kuugua sio kufa. Na Mwenyezi Mungu ametukataza kabisa kutabiri. Ukisema unaugua Mungu anichukue, Mungu ndo hataki kabisa. Yaani unampangia malengo Mwenyezi Mungu, unampangia majukumu Mwenyezi Mungu, mke wangu.
Aha. Okay. Mbona vipi tunaitana huku? Kuna nini?
Mimi nimekuita hapa kwa sababu nataka niongee na wewe.
So, you are welcome. Niko hapa, nakusikia.
Yaani haujapapenda?
Okay, ni pazuri.
Bana, mwenzako mimi kuna vitu ambavyo navipitia pale nyumbani. Yaani kifupi nateseka. Yaani nateseka, imefikia hatua nashindwa hata kumshauri mtu yoyote pale nyumbani kuhusu swala la mahusiano, maisha. Wanasema kwamba mimi ni mtoto, eti kisa sina mwanaume na wala sijawahi kuolewa.
Ese, unanichekesha sana sana, unanifurahisha. Sasa mimi hapo nitakusaidia wapi sasa? Msaada wangu hapo unaingia wapi?
Wewe kuugua sio kufa, utapona tu na utakuwa mzima kabisa. Mimi nipo hapa. Nakuombea dua mke wangu. Hayo yote uliyosema nimeyasikia. Watoto wangu mimi nitawapenda kama nilivyokupenda wewe mke wangu. Ila usimkufuru Mungu, usiongee maneno hayo. Kuugua mke wangu sio kufa. Na Mwenyezi Mungu ametukataza unapougua kumlazimisha yeye kukwambia wanichukue, ile ndo hataki kabisa, maana unampangia malengo Mwenyezi Mungu. Wewe utapona. Wangapi wanaumwa na wamepona? Utapona. Na yote ulioniambia mke wangu mimi nimeyasikia vizuri tu. Sitotaka kuwanyanyasa watoto wangu kwa sababu watoto wangu ndio kila kitu kwangu, watoto wangu ndio dunia yangu. Nitawalea kama nilivyokaa na wewe na nitawapenda kama nilivyokupenda wewe mke wangu. Sitokuwa na mambo ya ajabu na sitaki wanawake. Kwanza sitojaribu kuwa mwanamke wote. Wewe uniache duniani, uondoke kwa Mwenyezi Mungu. Mke wangu mimi sitooa mwanamke mwingine na sitaki tena mwanamke mwingine. Hapa sitaki katu abadani, sitaki mwanamke mwingine. Nitakaa bora nikae tu na wanangu, nilee wanangu, niangalie familia yangu tu basi.
Sawa mume wangu, ila mimi sitotoka.
Ndio.
Ugonjwa siwezi kutoka, siwezi kupona mimi. Kuhusia watoto tu, huo ndio usia wangu.
Mke wangu usiseme hivyo, Mwenyezi Mungu hataki, nakwambia utapona wewe. Ugua pole.
Yaani kwanza unauliza ushauri wako ni nini? Ina maana kama wewe usingekuwa na ushauri ambao mimi nautaka ningekuita hapa.
Sasa inafurahisha, inafurahisha, eh? Inafurahisha. Eh?
Unajua unanikata?
Unalijua hilo?
Sina maana mbaya, ila nimefurahi. Sasa unaongea kitu cha kufurahisha, mimi ninune kweli? Lazima nifurahi, sio? Sasa kwa nini usimwambie kakako Biroko ukamwelekeza akakuheshimu?
Na halafu huyo kaka mimi sijamuona huko nyumbani, sijamwacha. Ingekuwa inamhusu si ningemwambia pia. Hebu acha bana kufanya mambo anakuwa marefu, anakuwa mengi.
Haya. Sema kakako nipo hapa.
Mimi nimeona yani ili haya mambo yote yaishi yakate. Wewe mpenzi wangu.
Umetumwa sio? Ah, umetumwa? Umetumwa eh? Unataka kuja kutugombanisha sio?
Sasa nitumwe na nani jamani? Kwani mimi sio mtu mzima, sina maamuzi yangu ya kufanya mpaka nitumwe?
Mimi na Biroko ni marafiki, ni zaidi ya ndugu. Unawezaje? Kakutuma Biroko? Au kuna mtu mwingine kakutuma?
Sasa wewe unaponiambia mimi kaka yako, kaka yako, kaka, wewe umezaliwa na mimi wewe? Si urafiki tu. Eh? Alafu unaponiambia sijaona wanaume wote, sijui nini wanaume wengine, yani sio wanaume, mimi hicho kitu sijawahi.
Kwa hiyo haya utakuniambia ni mawazo yako, si ndio? Ni mawazo yako mwenyewe, yani hayakutoka from nowhere, yani umejipanga, yani mawazo yako, si ndio? Ni mawazo yako haya. Kwa hiyo utakuniambia wewe huna mwanaume.
Wewe mara ngapi nakuja pale nyumbani ukuta mimi nimefungiwa muda wote? Unajua kabisa mimi nyumbani siruhusiwi kutoka. Kila kitu ni pale pale ndani. Hao wanaume naona saa ngapi mimi? Eh? Nimekwambia kwa sababu ndio mtu ambaye yani ndio mwanaume ambaye unakuja hapa nyumbani kwetu muda wote, muda wote.
Kwa hiyo uko shuleni, chuo huko hujawahi?
Kwani wewe si unajua kabisa mimi nasoma shule ya girls tupo? Eh? Ingekuwa ndivyo mimi ningehangaika na wewe jamani.
Ogope Mungu wewe. Umbiwa hujawahi? Kwa hiyo mimi nikikunjua, nikikukubalia mimi nitakuwa wa kwanza.
Mpaka nakwambia sijawahi, na maana ndio utakuwa wa kwanza. Yaani mimi nataka tu yaani ya mambo ya kudharaulika, mambo yaani ya kuchekwa chekwa sitaki, nataka tu yakate. Ndio maana nimekwambia wewe.
Okay. Niambie ukweli, haujatumwa kuja kunijaribu? Haujatumwa.
Sasa nitumwe na nani?